Hiyo mada ipo mifano mimi watu tofauti tofauti ambao nimeiona.
Leta mifano.
Ipo hiyo mada na ipo kweli, yupo mtu ambaye alishamwambia mtu kwamba mtoto sio wako na kweli akakataa yule mtu, afu baadaye wakaenda kupima akaonekana kwamba mtoto sio wake. Lakini mwanzo kabisa jamaa alikuwa ni mtu wake, wanaishi pamoja, mke na mume, wakazaa mtoto wa kwanza, wako pamoja, wakazaa mtoto wa pili. Basi yule mwanaume akawa anamwendea kinyume kidogo yule mwanamke kwamba ana vimada vingine vya pembeni huko.
Wasiwasi.
Sasa mwanamke ana mambo yake, lakini tunamfahamu kwa jamii ilikuwa si ya wazi, hamna hata mmoja anayemjua kwamba labda ni mtu gani ambaye mwingine wa nje anatoka naye. Lakini yule kijana mwingine kwa sababu tunamfahamu, tunamjua kwamba leo ana Fatuma, leo ana Aisha, kesho ana Mary, kesho kutwa ana Agnes, kesho kutwa ana Flora. Tunamfahamu vizuri kwa sababu ni mtu kidogo alikuwa kijana ambaye anapata riziki. Wakamsii sana familia ya kwake ubabani na ukwani, bwana, hizi tabia sio nzuri unazozifanya, kwa nini mambo yako wafanyii kwa siri? Wanawake wengine wanakuja kumletea tabu, mwanamke akiwa ni awara, masimu, manini, mavurugu. Huyu naye ni mwanamke ana moyo huyu. Jamaa, mimi simfanyii kitendo cha kijinga mke wangu, mimi nampenda sio, lakini sasa mbona tuwaona dhahiri? Unakunywa mapombe kunaonekana na huyu nao wanawake nao message kwenye WhatsApp haziishi, kwamba wewe hata ufanyeje, wewe umewekwa ndani, sisi ndio kutoka naye usiku kwenda kutembea naye labda nchi Nairobi wapi, wewe ni wa kukaa tu nyumbani kumfulia tu na kumlelea watoto na kusafisha nyumba. Wamwambie wale wanawake. Basi yule mwanamke akavumilia, na mume wake alikuwa akilewa, akili ampiga usiku na akavumilia, akavumilia. Mwisho wa siku sasa yule mwanamke akaenda, ule uzalendo ukamshinda. Umeona bwana? Ugomvi, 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 ugomvi. Yule mwanamke akamwambia, bwana, kwanza mimi wewe nakaa na wewe tu, nimekuvumilia mengi, lakini unajua kwamba huyu Alidi sio mwanao.
Do, hapo karibu.
Mimi haiwezekani. Wewe Alidi sio mwanangu, kwamba Alidi sio mwanao. Wewe si waona wewe kidume una watoto umezaa zako, Alidi sio mwanao. Bwana yule jamaa akakataa, akamwambia bwana, mimi nitaenda kushtaki sio na nini, ambapo mimi ndo nakwambia sasa mimi Alidi sio mwanao. Haiwezekani useme mimi Alidi sio mwanangu, mimi Alidi mwanangu. Kwa sababu mimi nimekuwa kindoa na mimi na gharama zote natumia kuhusu wewe na watoto wangu kuwasomesha na nini. Akaambia wewe si usikii kila siku mimi nakwambia achana nao wanawake wa nje, mimi nazalilika ma message kila siku, lakini mimi nakwambia huyu sio mwanao.
Asante. Ndio.
Umeona bwana? Bwana yule bwana akabisha. Wakaondoka mguu na njia hapa paka kwenye vipimo Dar es Salaam. Wakaenda wakapima bwana, kweli ikaonekana yule mtoto mwingine wa kwanza ni mwanawe, wa pili sio mwanawe.
Sio wa kwake.
Kwa hiyo mimi ndio ile mada nilivyosikia nikakubaliana nao. Mwanamke akishasema bwana kwamba bwana ili jambo huyu mtoto sio mtoto wako, sio mtoto, hawezi kukudanganya.
Ukakumbuka. Hapana.
Ngoja. Kwamba sio hasira tu, wakati mwingine anataka kukasirishe.
Hiyo hasira ipo. Hiyo hasira ipo. Hiyo kwamba sio mwanao.
Maana wakati mwingine mtoto ni copyright, lakini afu unaambiwa sio mwanao, wewe mwenyewe unajichekea.
Nikwambie kitu. Mambo ya hasira yapo. Yeye kuongea kwamba kwa hasira sio mwanao sio nini. Yaani ile aweza kaongea kiasira kiasi kwa ndani tu hivi, lakini kishafikia mpaka kuna jamii ya watu wawaambie bwana mimi huyu bwana huyu sio mwanawe, ujue hapo pana kitu. Lakini kama mko ndani wenyewe chumbani wawili bwana, hasira sio mwanao huyu, waweza kujua hizi ni hasira za.
Alafu mwenyekiti
Halafu kingine mpaka mke kukuambia uko naye ndani ya ndoa akutamkie kabisa maneno kwamba huyu sio mwanao, huyo mwanamke kajikamilisha kitu gani?
Neno zito sana, neno zito hilo. Kajika kitu gani?
Kajikamilisha kitu gani mwanamke? Yaani mpaka akisema maneno hayo ina maana kajikamilisha.
Kweli bwana.
Pengine inawezekana wewe unao uwezo wa kifedha, yeye mwanamke kwao wala hawana uwezo, lakini mpaka mwanamke akikwambia bwana kwamba huyu mtoto sio mwanao, ujue kajikamilisha, ana uhakika na hilo swala, kwa sababu ajua wewe una uwezo, mtaenda popote pale. Sasa mpaka akisema hivyo ina maana zile chuki zimemuingia kwamba kaona moyo umemuuma sana, hana nifanyie vitu vya sasa, mimi ngoja leo ni mchane wazi.
Ndio.
Akamwambia kweli mtoto sio mwanao.
Na kama mwanaume sasa hapo ukisikia kauli kama hiyo, yani unatakiwa ufanyeje?
Kwa kweli kwanza
Chukulia wewe kama wewe na maamuzi yako.
mimi binafsi, kwa sababu vitu kama hivyo, kwanza unajua siku zote wanakuambia ukitoa maamuzi ikiwa una hasira utafeli, na ukitoa maamuzi ukiwa una furaha kupitiliza pia utafeli. Yaani sije jambo la furaha kupitiliza ukatoa hadi maamuzi utafeli, na ukiwa una hasira sana pale sio ile kutoa maamuzi pia utafeli, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukajuta. Kwanza akikwambia swala hilo, kwanza itabidi kwanza naye kuna watu husika uwaite washirikishe, jamani, kabla ya kuchukua hasira za haraka, kwa sababu kuchukua hasira ukamzuru au labda hapo hapo ukatoa talaka.
Hayo unasema ndo wewe hapo.
Ndo mimi hapa binafsi. Mimi kwanza mimi nitawaita ndugu zake wa karibu, niwaambie jamani, mimi mwanamke mimi amenitamkia kuniambia mtoto mimi si wangu. Lakini kwa sababu huyu ni mwanamke, pengine pana hasira au pengine ni kweli. Na mimi siwezi kukataa kwa sababu yeye mwanamke ndo anayemjua Mtoto wa Lali baba yake ni nani? Kwa sababu mwanamke yeye ndio yeye mwenyewe anajua mimba kapata lini, yeye anajua fulani huyu anayemjua yeye alikutana kipindi gani.
Aha.
Umeona bwana? Kwa huwezi kubishana sana. Kwa hiyo mimi nitaambia familia yake watamuita, atamwambia, umeona bwana. Mwisho hapo tena kisha kwa nimewapa taarifa, mimi nitatoa action, basi mchofikia basi wewe kaa na maisha yako, mimi nitatafuta mke mwingine nitaoa, nitampa talaka. Kwa sababu tayari ameshanihakikishia mtoto sio wangu. Alafu ana uhakika. Sasa mwanamke utakaa naye tena wewe wa nini? Ina maana hata kama wewe kuna vitu umemtendea, yeye kaamua kufanyia vitu vya kishenzi zaidi ni kakuzalilisha.
Kama ni usiku, tuchukulie usiku kama saa 5 hivi usiku, ndio unapata taarifa kama hizi, utaendelea kuwepo hapo ndani?
Ase
Au yeye utamwacha abaki pale?
kwa kipindi hicho cha nyuma, hiyo miaka ya nyuma hiyo, kipindi hicho mimi napata pata vile vinywaji vyao vile miaka hiyo.
Ndio. Eh.
Hiyo miaka hiyo 15 nyuma.
Eh. Eh.
Mimi ningetoka mida ile ningetafuta sehemu kwanza nikapiga vitu vyangu mpaka asubuhi.
Kwa sasa ukiwa na akili zako timamu.
Kipindi hiki ambacho na mimi sina mambo hayo.
Eh. Ndio.
Mimi sina jinsi, itabidi mimi nitoke, kama kuna chumba kingine kwanza nikalale.
Eh, ndio.
Nilale chumba kingine alafu asubuhi sasa ndo tuendelee na hii kesi. Kwa sababu mle ndani naweza nikachukua maamuzi mengine, kwa sababu nimesikia hapa kuna mtu kamchoma kisu sijui.
Eh, mwewe mke wake.
Umeona eh? Kwa hiyo yani unaweza ukalala usiku ukapata hasira aina yote ukaona kwa nini kanifanyia hivi? Yaani mimi ina maana katika jamii ukishanzalilisha katika jamii ya watu. Sasa mimi haiwezekani.
Ndio kweli.
Mimi ngoja nifanye action. Pale pale unaweza kaenda jikoni ukachukua kisu ukamzuru kwa zile hasira, alafu nawe ukataka kujizuru washindwa, wataka kukimbia washindwa.
Ndio. Eh, ndio.
Sasa ndio hiyo watoto wa wengenge, wewe mwenyewe utakuwa umepotea, mzazi mwingine kapotea.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kweli tumombe Mwenyezi Mungu, mtihani mkubwa sana shehe wangu.
Sasa umesema unaitwa nani? Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Abdalla Jengo.
Wewe ni mwenyeji wa wapi hasa?
Mimi mwenyeji hapa barabara ya 8 ndo sana tunapatikana hapa kwa shughuli zangu.
Okay.
Mm.
Lakini mwenyewe mimi naishi Chumbageni, lakini ni mzao wa Nguvumali Ikulu kule juu.
Wewe ni mtoto wa kimji.
Yani mimi kwanza mimi ni Aliwatani zaidi unavyojua wewe.
Ah. Alwatan yani.
Ehe.
Sababu jina langu maarufu mimi naitwa Digala Jengo. Mimi ni Aliwatani wa kisawasawa. Mimi naamini huwezi kutembea katikati ya mji hatua 20 ukasema wamejua Digala Jengo, atakwambia mimi nijue wewe ni mgeni ujue mjini. Ila tu najuta sana kuitwa mtoto wa kimjini.
Ah.
Mimi ni mtoto wa kimjini lakini najuta kwa sababu haya maneno ya mtoto wa kimjini hayana maana.
Eh.
Ukimwona mtu aforce kwamba anaitwa mtoto wa kimjini ujue huyu ni mshamba.
Ah, kwa nini?
Kwa sababu mtoto wa kimjini tafsiri zetu sisi hapa, mtoto wa kimjini ni mtu mzuri, ni maarufu kwamba huyu anajua kila jambo, kazaliwa hapa, ataweza kumuuliza chochote yote akakuonyesha kwa jambo la aina yote akakuelekeza.
Eh. Ndio eh.
Lakini sasa sisi vijana tumelibadilisha mtoto wa kimjini.
Eh.
Eti ukishakuwa mtoto wa kimjini kuna vitu lazima uende navyo. Kama wewe sio mtu wa kwenda sehemu za vigodoro utaonekana mshamba. Usipoenda sehemu ya starehe kwa sababu mtoto wa mjini utaonekana mshamba. Usipoenda klabu utaonekana mshamba. Usipokuwa wavaa vizuri pia utaonekana mshamba. So, lakini kuna watu sasa hivi leo hii sio watoto wa mjini lakini wana maendeleo kushinda wanaitwa mtoto wa mjini. Kwa hiyo neno la mtoto wa mjini kwa upande fulani pia linaturostisha sisi kwamba kujidai mtoto wa mjini, kwa kuna baadhi ya vitu wewe hutaki kuonekana uende navyo, unataka uende navyo kwa wakati, kwa kuna kurudisha nyuma pia kimaendeleo pasi mwenyewe kufanya nini kujua. Kwa mimi mwenyewe nakubali kweli mimi ni mtoto wa mjini, nimezaliwa mjini na kweli nafahamika, lakini neno la mtoto wa mjini halina maana aina yoyote. Tena mtu akijidai tu mtoto wa mjini wewe muone mshamba. Huyo mtoto wa kimjini kwa mambo ya heri kwamba yule anajulikana yuko mjini siku nyingi. Lakini kuitwa mtoto wa mjini kwamba eti uonekane mtoto wa kimjini kuna poteza vitu vingi sana. Kuna watu mpaka dakika hii hapa wanaforce waitwa watoto wa kimjini. Yaani ili mradi aonekane kwamba aonekana kaenda sio kwenye vijamvi, kaenda klabu, kaenda kwenye mabendi, kaenda zile sehemu zote husika za kuonekana na ikaonekana.
Mwache, mwache, mwache. Sisi tunataka.
Yaani kuna vitu wanaforce. Kuna watu mimi nakwambia hapa shehe wangu, mimi nawajua. Yaani watamani watoe hela wafahamike kama tunavyofahamika sisi. Sisi tunafahamika bila hela kwa sababu tu mimi nimesoma mjini na shule nilizosoma mimi zote ni za Malehata ni mjini. Mimi primary nimesoma Changa kipindi hicho, tena miaka tumesoma sisi ndio ile Changa, ukisoma Changa unaonekana kama vile umesoma si St Anthony huko. Umeona? Mimi nikaja kusoma jumuiya kipindi hicho sio mchezo. Hiyo miaka yetu sisi umeona? Kwa shule nilizosoma mimi hapa zote za watoto wa kimjini. Hiyo Changa yenyewe wewe unasoma na Wahindi, Waarabu, Wasomali kipindi hicho, sio miaka hii. Ndio international ilikuwa Changa hiyo.
Nataka nikuulize brother. Wewe ni mtoto wa mjini, umezaliwa nini wa kimji, sawa?
Japo silitaki hilo mtoto wa mjini, nimezaliwa
Asante.
Tunaona kwamba kuna baadhi ya vijana hivi sasa hawajishughulishi na kazi kabisa, na kwa sababu labda amezaliwa mjini, wanajua wana nyumba ama wana maeneo kadha wa kadha, yani hawafanyi kazi, na wao badala wa kuwasaidia wazazi wao wanasubiria wazazi ndio wawasaidie wao. Hili likoje?
Kwa kweli hili lipo sana Na si mji tu labda tuseme, kwa sababu uwezo wakasema labda ni Tanga tu, si Tanga peke yake, ipo pia mikoa mingine vile vile. Umeona bwana, kwa kweli vijana wengi wazawa wa sehemu tofauti. Chukulia mfano hata ile Dar es Salaam. Ile Dar es Salaam unavyojua mimi hiyo miaka 90 sio kama Dar es Salaam sasa hivi. Mimi na watu wengi kwa nafahamu pale Dar es Salaam wana nyumba zao pale mjini, ambao sasa hivi hizo nyumba zimeuzwa, ni watu ambao wengine nafahamiana nao kabisa. Nyumba zimeuzwa na ni watu ambao walikuwa wanaishi mjini pale, hawafanyi kazi kutegemea kodi. Na kweli kodi ya Dar es Salaam nadhani unaijua. Sasa tuje kwa upande wa huu mkoa wetu wa Tanga. Tanga mpaka dakika hii wapo watu wengi sana ambao wanaishi kwa kutegemea kodi ambazo wapo hao. Kodi ambazo labda nyumba wameachiwa na wazazi wao, na wapo wao wameachiwa nyumba na wazazi wao, wengine wakiwa wanajishughulisha, wamefanya maendeleo, wamepata majumba yao, wamepata majimali kutumia zile robo ya mali walizoachiwa na wazazi wao, lakini wakafanya vitu vingine vya maana zaidi. Na wapo wengine nao mpaka dakika hii wanategemea kodi. Mtu anajua mimi baba yangu kaniachia nyumba zetu kadhaa, kuna apartment tupangisha, kuna nini, mtu hataki kazi mwingine. Muona bwana, wapo wengi tu wao. Yaani mtu kwamba baba yake kaacha mali, kwamba yeye kaona hizi mali zimewachwa hizi, ngoja hizi hizi na sisi tupate. Lakini baba yake alifight kipindi hicho kupata hizo mali. Natakiwa nawe utafute mali zako, kwa sababu nawe unazaa, una watoto wako, unatakiwa watoto wako uwasomeshe ili baadaye nao waje kuwa na maisha yao, kwa sababu maisha bora ni kumsomesha mtoto, hakuna maisha mengine. Sisi tumeona, kwa sababu hata sisi tungeendelea na elimu sasa kwa tuko zetu katika maofisi yetu binafsi makubwa au tumeajiriwa. Kwa hiyo elimu ndio kila kitu, au sio bwana? Kwa hiyo na maana hata kwa mfano hao ambao pia wameachiwa hizo nyumba, watakiwa wajitahidi wasomeshe watoto zao kutumia hizo kodi wanazozipata katika majumba ya wazazi wao, na watakiwa nao pia watafute miradi mingine ya kufanya. Kuna watu hapa wanaitwa watu wa kimjini hivyo hivyo unavyosema wewe, lakini bado vile vile nao pia wana mali za wazazi wao. Mtu mwisho wa mwezi anawaka yeye kama yeye akose 500,000, yani mwezi mmoja tu. Kwa hiyo unakuta hata mtu mwingine anabweteka kufanya shughuli, anafanya nini? Anashindwa. Lakini ni baadhi, lakini wapo baadhi nao pia vile vile wanachukua kodi hizo wanafanya maendeleo, wana maduka yao, mabiashara yao, magari yao, maroli, ndio hivyo.
Sawa sawa. Ugumu wa maisha upo?
Mimi nasema ugumu wa maisha upo dunia nzima, sio Tanzania wala sio Tanga. Yaani kikubwa ni wewe mwenyewe kuhangaika. Unajua haya maisha yalivyo, hamna atakaye kuja hata umchague mwenyekiti wa mtaa, mkeo, nani wako, hawezi kukuletea hela, si ndivyo? Yaani cha muhimu, hakuna sehemu maisha rahisi Tanzania hii. Mtu asikudanganya kwamba mkoa fulani maisha rahisi, hakuna. Au mtu asikudanganya kwamba mkoa fulani maisha magumu, hakuna. Ugumu wa maisha na urahisi wa maisha ni wewe mwenyewe kuhangaika kwako. Leo hii kuna watu wametoka mjini hapa, wameenda vijijini, wamepata hela kuliko wao waliokuwa hapa mjini. Ni watu ambao wengine tuwajua, tumekuwa nao. Mtu anaona mimi ngoja hata, hebu ngoja mimi nirudi zangu kijijini. Na kuna watu wameenda zao vijijini leo hii, shehe wangu, sisi tunawajua, wana hela kushinda watu ambao wako hapa mjini. Na walikuwa hapa mjini. Na hapa walikwenda wakafeli, wameenda wamejipanga. Kuna watu hapo mjini wanategemea wao ambao wameenda kuwekeza tena vijijini, wako hapa mjini, wanategemea wao. Kwa mimi niseme maisha kwa ufupi, natakiwa wewe mwenyewe uhangaike. Kama niweza kufanya kazi ya kubeba maroba, beba maroba, kupiga debe waweza piga debe, unaweza biashara fanya biashara, unaweza sio kufanya udalali fanya udalali, unaweza kusema upige bodaboda piga bodaboda. Yaani kile unachoona hiki mimi nitapata riziki fanya. Hamna maisha rahisi Tanzania nzima, kila sehemu wewe mwenyewe unatakiwa uhangaike. Kuna mtu anaweza kutoka huko akaja hapa Tanga na sababu pagumu ndo akafanikiwa maisha hapa hapa. Na kuna mtu akatoka ukasema wewe Mbeya pagumu anatoka hapa Tanga anaenda Mbeya anafanikiwa maisha. Kwa hiyo mimi nasema kwa ufupi bwana, maisha ni wewe mwenyewe, juhudi zako wewe mwenyewe. Upiganie wewe mwenyewe, uhangaike vile unavyojua wewe, kama nikifanya hiki mimi nitapata, hivyo ndo utapata.
Asante sana kaka.
Asante sana.
Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, ikikutangazia kutoka